254.
Kenya, it's about to get kiss. Huenda mashabiki wa muziki kutokea nchini Kenya walikuwa wamemiss kuiona performance ya rapper Nyashinski on stage, na hii ni mara baada ya muda mrefu sana kutokuhusu, na hii ni kutokana na restrictions za kujikinga na virusi vya corona nchini humo. Sasa rapper huyu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amethibitisha atakuwa miongoni mwa artists ambao watahusu kufanya performance kwenye tamasha ambalo litamjumuisha msanii kutokea nchini Nigeria Adekunle Gold kupitia Destination Africa Festival, na Nyashinski ataungana na wasanii wengine kutokea nchini Kenya kama Otile Brown, Fena Gitu pamoja na Senia. Hiyo itakuwa ni Novemba, yani mwezi huu tarehe 13 huko nchini Kenya.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Wengi wetu tumemfahamu mwanadada mwimbaji mrembo kutokea nchini Kenya aitwaye Miss P kupitia Wepo. Wepo tunaweza kusema ni kama amemtambulisha kwenye game mrembo huyu baada ya kufanya naye kazi kadhaa na kumsign kwenye lebo yake kupitia kazi za kimuziki kama Fall in Love, Liar pamoja na Mashallah. Hizi ni kazi tatu ambazo wawili hao Wepo pamoja na Miss P walishirikiana kwa pamoja. Sasa mrembo huyo Miss P mara baada ya kuachana na Wepo kwa madai ya kwamba alikuwa akimtaka kingono, amekuja kwenye ukurasa mwingine kabisa wa kimuziki, na hii ni kazi yake ya kwanza mpya ambayo imetoka hii leo official, inaitwa Baby Shower. Na ukumbuke hivi majuzi zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii picha pamoja na video zikimuonesha akionekana kama ana ujauzito, na akaonekana na Eric Omondi ambaye alidai kwamba yeye ndio baba wa kiumbe hicho ambacho kipo kwenye tumbo la Miss P. Yalizungumzwa mengi sana juu ya hiki ambacho kilionekana kumhusu Eric Omondi kumpa ujauzito mrembo huyu, but now kazi imetoka, inaitwa Baby Shower. Na kwenye hii video Eric Omondi ametokea kama video king kupitia single hii ya Miss P, na ni nadra sana kumuona Eric Omondi kufanya vitu kama hivi, na sijajua ni ushawishi upi ambao ameutumia ama kiasi gani cha fedha ambacho amekitumia Miss P kumshawishi Eric Omondi kuhusu kama video king kupitia single hii ya Baby Shower. Itizame video hii uone kile ambacho amekifanya Eric Omondi, lakini pia utaona Miss P akionekana kuwa na ujauzito. So hiki ndicho ambacho alikuwa amewa alert mashabiki Eric Omondi juu ya ujio wa kazi hii ya Miss P.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Msanii Bahati amefikisha wafuasi milioni 3 kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumfanya kuwa msanii wa kiume wa kwanza kutokea nchini Kenya kuwa na idadi hiyo kubwa ya wafuasi kupitia Instagram. Nazungumzia upande wa wasanii. Msanii huyu anawakimbiza watu kama kina Khaligraph Jones ambaye yeye ana wafuasi milioni 1.8 kupitia Instagram, pamoja na Otile Brown ambaye pia ana idadi hiyo ya milioni 1.8, Sauti Sol ambao wana wafuasi milioni 2.1, Wepo pia ana wafuasi milioni 2.1, na hapa Bahati anakaa sasa akiwa na wafuasi milioni 3. Hii inazungumzia upande wa wasanii wa kiume, lakini Akothee pia upande wa wasanii wa kike ana wafuasi milioni 3. Tanasha Donna hapa anakimbiza kwa kuwa na idadi ya wafuasi milioni 3.3 upande wa Instagram, na tunaweza kusema upande wa wasanii Tanasha Donna in general ndo anakimbiza. Na upande wa mastaa sasa, kwa mastaa ambao wanaishi kwa nchini Kenya pekee, Eric Omondi anashika nafasi ya kwanza, kwani yeye ana wafuasi milioni 3.6.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah.